Nimefurahi kuwaona na nawashukuru sana kwa kutenga muda wenu asubuhi asubuhi kuja hapa kufanya zoezi hili muhimu. Sisi kama mkoa tunaendelea kufarijika na kazi ambazo zinaendelea kufanyika katika wilaya hii ya Hanang'. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha kijiji chetu hiki, na sasa kimeshaanza kupata muonekano sasa wa uhai. Lakini tunavyoendelea kupanda miti maana tunazidi kupaongezea uhai. Lakini pamoja na hilo tumshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge wetu wa vijana taifa, Mheshimiwa Asia, kwa kujitolea kutuletea miti na kusimamia hapa miti ipandwe. Maana yeye ndio aliyetualika leo, njooni nimeleta miti tupande. Kwa mpaka sasa hivi naambiwa hapa tumeshapanda miti takribani 1500, na wataalamu wanasema kwamba itakapokuwa imeshachipua hii miti sasa tutaangalia maeneo gani ambayo tunaiongeza. Kwa kuwa bado tuna uhitaji mkubwa wa upandaji miti wa maeneo mbalimbali, tuendelee kupanda miti. Mheshimiwa Asia na vijana wenzio tunawashukuru na tunawaomba muendelee kupanda miti tena maeneo mengi, kwa sababu Hanang' yetu tunaijua kwa mvua nyingi na upepo ambao haukadiriwi. Kwa hiyo uwepo wa miti ya kutosha ndio uhakika wa usalama wa mji wetu wa Hanang' pamoja na maeneo yake mengine. Lakini pia niwashukuru sana kamati za usalama kwa kuwepo hapa. Wenzetu wa SUMA walishamaliza kazi yao kubwa, lakini bado wapo hapo wakiendelea kulinda usalama wa nyumba hizi nzuri ambazo zimejengwa mpaka pale ambapo zitakuwa zimemalizika. Sasa katika kipindi hiki, kwa kuwa pia tunapanda miti na naambiwa kwamba hapa changamoto kubwa ni upitaji wa mifugo. Sasa ni lazima tuweke utaratibu hapa utakaofanya mifugo isiwe inapita hapa katikati ya majengo, kwa sababu pia sio salama. Tukiruhusu ipite pite sasa hivi nyumba zikianza hizi na wananchi wakishahamia hapa, patakuwa pana vita vingine hapa kati ya wakazi wa eneo hili na wafugaji ambao wanapita hapa na mifugo yao. Sasa jukumu la kuhakikisha kwamba hapa mifugo kwanza haipiti ni la wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako, hakikisheni mmeweka vibao kuzunguka hapa, kuanzia kule chini wekeni vibao. Wanaopita hawa wanasoma. Usipitishe mifugo kwenye eneo hili mpaka huku chini kote, usipitishe mifugo kwenye eneo hili. Lakini pia mkurugenzi, muweke visheria vyenu vile vya halmashauri. Atakaye kaidi akapitisha mifugo hapa ndani akutane na sheria hiyo. Wakishakutana na sheria hapa, watu wawili watatu hawatopitisha mifugo hapa. Lakini cha kwanza cha kutangulia kati ya hiyo, pitisheni taarifa kupitia wenye viti wa vijiji na watendaji wetu wa kata. Wapeleke taarifa vijijini huko, na hata ikibidi gala matangazo lipite. Wakati wa gulio watu wengi wanatoka huko chini wanakuja kule barabarani. Tangazeni pale kwamba ni marufuku kupitisha mifugo, kuingiza mifugo kwenye eneo la mradi, kwa sababu sasa watapita, utasikia ng'ombe zimekuja zimekwenda kujikuna pale kwenye ukuta. Kesho mtapita hapa mtakuta haya majengo yote yameshachafuka, yameharibika, zimepita kila sehemu, kwa sababu nikitazama hapa hakuna nyasi. Mifugo inapita hapa kula nini sasa? Kwa sababu hakuna nyasi, maanake wanapita hapa kuharibu tu, na mifugo ikipita sehemu kila wakati, hiyo sehemu tena haiwezi kuhimili, inaharibika. Na tunataka hapa pawe sehemu ya mfano. Kwa hiyo hakuna habari ya kulalamika. Msilalamika kwamba kunapita mifugo hapa, tafuteni suluhu ya mifugo kutoka kupita hapa. Kwa tukipita tena hapa nisikute hiyo kesi ya mifugo kwamba inapita humu ndani. Lakini pia muhakikishe mnaweka vibao vya matangazo ili watu waone. Asikosoma cha pale atasoma cha hapa. Lakini kingine, kamanda RPO, tunaomba utusaidie vijana wako wa magereza wapate shughuli ya kumwagilia maua hapa, eti maua miti yetu hapa asubuhi na mapema. Mkurugenzi na timu yako mtengeneze utaratibu mzuri wa upatikanaji wa maji. Lakini pia mkae na kamanda wa gereza ili sasa mtengeneze hako ka utaratibu, badala ya kutafuta vibarua ambao saa nyingine wamekuja ama hawaji, ni bora kuchukua ambao wapo hapa tuna uhakika nao. Gereza kukikucha asubuhi, kamanda akiwafungulia manake ni wanatoka wanakuja kuja kuangalia miti yetu, watakuwa wanamwagilia. Hata kama watamwagilia mara tatu kwa wiki, sijui sasa kama tatu kwa wiki inaweza ikafaa Mwasenga, ama lazima imwagiliwe kila siku? Yes, hata kama ni mara tatu kwa wiki, kuhakikisha kwamba siku hizi za awali inakuwa vizuri. Lakini pia wanaweza wakatusaidia kuwa ni sehemu moja ya walinzi, kwa kuwa makamanda wa SUMA waliobakia hapa ni wachache. Wangekuwa kama wale wa awali tungesema wao sasa watusaidie. Sasa RPO na timu yako tusaidieni hilo. Utaratibu mwingine tutaupanga vizuri wa kiofisi kuhakikisha kwamba Miti inatazamwa, inamwagiliwa na yote iliyopandwa hapa sasa hivi 1500 inakuwa. Cha mwisho, tulipanda miti kule Katesh siku ya birthday ya Mheshimiwa Rais. Tulipanda miti kule. Wiki ijayo nikija tena huku, tunakwenda upande wa pili tukaangalia ile miti. Ile miti imepandwa shule. Sasa ni fedhea miti inayopandwa shule kufa, kwa sababu shule kuna wanafunzi. Ni usimamizi wenu na maelekezo tu. Walimu wakiamka asubuhi wakimgawia kila mtoto mti wake mmoja kwenye shule. Watoto kwanza ni wengi zaidi kuliko hata miti. Na mtoto akipewa kitu chake anakitazama. Kila mtoto apewe mti wake, ni huu hapa. Tuone kama kuna mti utakaofanya nini, utakao kufa. Kwa hiyo kama kuna miti inakufa, maana yake sisi tumeshindwa jinsi ya kuisimamia. La kwangu la mwisho, tuzingatie utunzaji wa mazingira. Tunapoamka asubuhi hivi kuja kufanya hili jambo lisionekane kama ni jambo la mzaha. Lisionekane kama ni watu wanaamua tu kwenda kushow off. Utunzaji wa mazingira ni maelekezo ya serikali. Tunafahamu ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo tuzingatie utunzaji wa mazingira. Mkoa tuna target ya kupanda miti laki ngapi wose? Milioni 10 na laki 5. Yes, milioni 10.5 kwa mwaka huu. Sasa tuhakikishe kwamba mpaka itakapofika mwezi wa 12 tarehe 31 tumezidisha upandaji wa hiyo miti, ndio usalama wetu zaidi. Kwa hiyo tupande miti kadiri inavyotakiwa, lakini pia tuitunze, na msisitizo mkubwa sasa hivi ni kupanda miti yenye faida, kivuli na miti ya matunda. Lakini na maeneo mengine huko tusaidiane kutunza mazingira.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kutukutanisha siku ya leo asubuhi ya tarehe 13, siku ya Jumanne ikiwa imechangamka kabisa. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wetu wa mkoa RC Queen Sendiga kwa kuja kushirikiana na sisi vijana kuja kupanda miti kwenye hizi nyumba ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutujengea na kuwajengea wale ndugu zetu ambao walipata shida kubwa kipindi kile cha mafuriko. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, lakini sisi kama vijana kupitia mimi mbunge wao wa vijana nikasema kama serikali imeleta fedha kwa kiasi hiki, kwa nini na sisi tusiwe na jambo la kufanya kuunga mkono serikali? Kwa hiyo tukakiona kwamba hatuna uwezo wa kuleta fedha hapa kwa sababu tayari rais ameshazileta. Tukasema tutaunga jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuja kupanda miti, na siku ya leo tumepanda miti takriban 1500. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumshukuru sana Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali kwa kuja kuungana na sisi vijana kuhakikisha kwamba azma yetu tumeweza kuikamilisha na tumeweza kuifanikisha. Lakini kubwa zaidi ni mshukuru Mheshimiwa RC kwa sababu eneo hili kwa sasa hivi kwanza mvua kwa sasa hatuna. Lakini mshukuru kwa maagizo yake kwamba eneo hili limekaribiana sana na ndugu zetu wa magereza, lakini pia kuna vijana hapa pembeni. Kwa hiyo nishukuru serikali kwa mkakati mzuri ambao umetolewa na Mheshimiwa RC kupitia viongozi wengine wa serikali kwa maana ya mkurugenzi DC na mamlaka zingine za chini, kwamba kuwe na utaratibu kila baada ya siku 3, siku 2 wawe na utaratibu wa kupangiana kuja kumwagilia miti hii. Na sisi kama vijana hatutachoka kuona kile ambacho tumekiweka hapa kinaendeleaje, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kama Mheshimiwa Rais yeye aliahidi na amefanya, ameweza, basi na sisi kama vijana wake lazima tuhakikishe kwamba miti hii haifi, inakuwa na kukusudia lile lengo ambalo tumehakikisha kwamba tunatunza mazingira.